Pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu amekusudia kusema nasi. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yametengenezwa makususi kwa ajili ya kujenga imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali ufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Hivyo ni muhimu mimi na wewe tukaishi maisha yetu ya kila siku katika imani. Kumbuka, kufikiri kwako kuna mchango moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anajifunza mafundisho ya Neema na Kweli. Nitoe shukrani za pekee kabisa kwa ajili ya watu wote ambao wamekuwa wakifuatilia na kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli, watu wote ambao wamekuwa wakifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, na watu wote ambao wamekuwa wakisupport injili kwa njia ya redio, kwa maana ya vipindi vya Neema na Kweli kusikika kupitia njia ya redio. Asanteni sana, hongereni sana. Basi moja kwa moja tuende moja kwa moja katika kile ambacho tunataka tukizungumza siku ya leo. Na labda nianze kufanya maombi kwa sababu tunaongea kitu kidogo ambacho kinahitaji Roho akusaidie. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya ndugu ambaye ananisikiliza. Naomba Roho Mtakatifu afungue macho ya moyo wake ili aweze kuona utaratibu ambao uliuweka wa kustawisha na kufanikisha watoto wako. Aweze kuelewa jinsi ambavyo ulimwengu wako ulioumba wa roho pamoja na wa damu na nyama, kwamba unatenda kazi kwa kufuata kanuni ambazo umeziweka. Baba, asante kwa ajili ya neema hiyo. Asante kwa maana macho yake yanaona, masikio yake yanaweza kusikia na moyo wake unaweza kupata ufahamu. Amen. Okay, rafiki, tunaendelea na somo letu tunasema mwenye haki ataishi kwa imani, na tunasimamia Warumi 1:16 hadi 17. Na kwa sababu ya muda na kwa sababu ya mambo ni mengi na tunabakiza kama vipindi vitatu ili tuweze kumaliza hichi ambacho nataka kukizungumza, naomba niende haraka haraka kabisa kwenye pointi. Kwa hiyo tuliona kwamba mwenye haki ataishi kwa imani, inasema Habakuki 2:4, Warumi 1:17, Wagalatia 3:11 na Waebrania 10:38. Lakini pia tukaona sifa ya mwenye haki katika Zaburi ya 37 mstari wa 25 hadi wa 26, kwamba Daudi anasema nalikuwa kijana, sasa nimekuwa mzee, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa wala mtoto wake akiomba chakula, bali mchana kutwa ufadhili na kukopesha, na mzao wake amebarikiwa. Nikakwambia maisha hayo yana picha yake tunaipata katika Wakorinto wa pili 9:8. Hayo maisha yanayozungumzwa na Daudi katika Zaburi ya 37 mstari wa 25 na 26 kwa ajili ya maisha ya mwenye haki, tunayapata picha yake pia katika Wakorinto wa pili 9:8. Kwa hiyo tuende moja kwa moja katika Wakorinto wa pili 9:8. Anasema hivi: na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila kazi, katika kila tendo jema. Biblia Habari Njema anasema hivi, anasema naye Mungu aweza kuwapa kila baraka kwa wingi, ili katika mambo yote kila wakati muwe na kila kitu mnachohitaji, ili muweze kushiriki kwa wingi katika kila kazi njema. Sasa nipige story kidogo alafu tuendelee. Unajua kama utakuwa unajua historia kwangu, mpaka mwaka 2008 nilikuwa niko baa, alafu mwaka 2009 mke wangu alikuwa na kazi na mimi nilikuwa sina kazi. Na hali yetu ilikuwa ni ngumu sana. Tulisota kwa takriban miezi 5 mpaka 6. Siamini kwenye kukaa kwenye mchapiko mwaka hadi mwaka hadi mwaka hadi mwaka hadi mwaka hadi mwaka. Kama unaishi kwa imani, Yesu, utapita kwenye changamoto lakini haitadumu muda mrefu, utatoka. Sasa nisikilize kitu hichi. Nakumbuka kipindi hicho Bwana Yesu amenitoa baa, amenirudisha huku kwake. Sasa nikawa na maswali. Mimi ni mtu ambaye napenda kujiuliza maswali. Nikawa namuuliza Bwana Yesu, okay, hebu niambie, Mkristo wa kawaida anawezaje kustawi? Anawezaje kuwa na mafanikio? Kwa sababu naangalia watu waliookoka, naona wanasota, ni mahangaiko kila siku. Sioni wakiwa katika rest, katika kupumzika. What are we missing? Tumekosa kitu gani? Nakumbuka siku hiyo natembea, niko barabarani, akasema nataka nizungumze nayo habari ya mbegu ulisikia kwenye TV. Kuna mtu alikuwa amezungumza habari ya mbegu kwenye TV, ikawa imenikera. Nikasema, huu ni ujinga, usitaki kusikiliza. Sitaki. Sitaki, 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 sitaki. Hawa watu wanataka hela yangu. Sitaki, sitaki, sitaki. Hawa watu wanataka hela yangu. Kama ambavyo baadhi yenu mnanisikiliza, mkinisikia nasema huyu jamaa anataka hela yetu, sitaki, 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 sitaki. Na mimi nilikuwa katika ujinga huo huo, tabasamu. Sasa nisikilize. Kwa hiyo Mungu akaniambia nataka nikufundishe kitu. Akaniambia nataka tutafakari kuhusu papai. Nikamwambia okay.
Akaniambia ukiwa na chukulia una punje moja ya papai, ukipanda shambani ule mpapai ukaota, unadhani unaweza kukupa mapapai mangapi ukianza kutoa matunda? Nikamwambia papai 20. Akasema okay, unapata papai 20. Kwa hiyo mbegu moja umeipanda shambani, mpapai umeota, kwa hiyo umevuna mapapai 20. Akaniuliza kwenye papai moja huo kuna mbegu ngapi? Nikamwambia kwa ajili ya mahesabu ili nikuelewe unachokizungumza, tuchukulie mbegu 100. Kwa hiyo akaniambia kama una mbegu 100 kwenye papai moja na una mapapai 20, maana yake una mbegu ngapi? Nikamwambia na mbegu 2000. Akaambia kama una mbegu 2000, maana yake ni kwamba unaweza ukapata mipapai mingapi? Akaambia okay, tufanye hivi, katika hayo nini mapapai 20, chukua papai moja, mbegu zake zote uzipande, hayo mapapai mengine yote kula. Maana yake ni kwamba ningekuwa na mbegu ngapi? 100. Mbegu 100 ningeenda nikapanda shambani, alafu mipapai 100 ikaota, chukulia haijapata madhara yoyote, alafu ikafika wakati wa kuchuma matunda, maana yake safari ningechuma mapapai mangapi? Kumbuka mapapai 20 kwenye kila mpapai. Kwa hiyo kama na mipapai 100, maana yake ni kwamba na mapapai 2000. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Sasa ukiendelea hesabu inaendelea kukua. Akaniambia hivyo ndivyo ilivyo. Utaanza mkononi mwako una mbegu kidogo. Fedha nayo inafanya kazi hivyo hivyo. Kila kitu nilichokiumba katika ulimwengu kinafanya kazi katika mfumo wa mbegu na mavuno. Kwa hiyo na fedha nayo inafanya kazi hivyo hivyo. Nakumbuka nikasema okay, kwa hiyo nafanyaje? Akaniambia kuna mama mmoja tulikuwa namfahamu kwa nyuma. Alikuwa ni mama mmoja ana hali ngumu sana na mtoto wake ana hali ngumu sana. Akaniambia mtafute mama fulani. Alafu akasema alafu hiyo shilingi 25,000 ambayo umeipata umpe huyo mama. Alafu hichi ninachokufundisha kitafanya kazi. Nilivyokubali, nakumbuka uwepo wa Roho Mtakatifu. Niko barabarani natembea rafiki, uwepo wa Roho Mtakatifu ukanishukia, ukanikamata. Nikajua nimekutana na kitu. Nikamtafuta huyo mama, ilinichukua kama wiki nzima kumpata. Baadaye nikamwambia, alikuwa mimi nakaa Dar es Salaam, yeye alikuwa kwa Kibaha. Baadaye nikaja nikamtumia ujumbe, nikampata, akaja, nikamwambia mama, Mungu ameniambia nikupe shilingi 25,000. Nikampa shilingi 25,000. Kwa hiyo nikakaa sasa, lakini sina mstari, sina maandiko ya kusimamia. Ni story tu ambayo Roho amenipigisha nikiwa njiani, lakini nahitaji msingi, nahitaji neno la kusimamia. Kwa hiyo ndio ile story nikakwambia nikiwa nimekaa na tafakari. Kuna story ya 20,000 nilikwambia na mke wangu, ukawa unaikumbuka. Ndio Mungu akanipeleka sasa kwenye Wakorinto wa pili 9:10. Kwa hiyo nataka tuende pale Wakorinto wa pili 9:10. Wakorinto wa pili 9:10. Akasema na yeye ampae mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha. Kwa hiyo ghafla nikaona mstari kwamba Mungu anakupa mbegu ya kupanda, alafu ukishaipanda hiyo mbegu anazizidisha. Ndio story ambayo alikuwa anazungumza na mimi kuhusu mpapai. Tunakwenda sawa rafiki? Ndo nikamwambia okay, nieleweshe sasa. Ndo akaniambia ile kile alichokuwa ameniambia. Akaniambia bajeti yako, matumizi yako kwa wiki shilingi ngapi? Nikamwambia 30,000. Akaniambia okay, chukulia ukipata 50,000, maana yake 5,000 fungu lake la 10, unabakia na 45,000. Kwenye 45,000 toa shilingi 30,000 ya matumizi yako kwa wiki hiyo, unabakia na 15,000. 15,000 ni mbegu ambayo unatakiwa uipande ili mimi niizidishe. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Sasa kuna utaratibu ambao Mungu ameweka kuhusiana na mbegu ya aina yoyote ile. Mbegu ya aina yoyote ile. Ndio maana unapochukua, ukipanda mahindi utavuna mahindi, ukipanda maharage utavuna maharage, ukipanda mparachichi utavuna mparachichi, ukipanda mchicha utavuna mchicha. Na ili ng'ombe, mbuzi, kondoo, paka, binadamu na kadhalika wazaliane, unahitaji mbegu ya dume. Ndio utaratibu ambao Mungu ameweka. Na ile mbegu ndio itakayoamua mavuno yaweje. Kwa hiyo mbegu ndio inayoamua mavuno yaweje. Tunakwenda sawa sawa rafiki mpaka hapo? Okay. Kumbuka nikakueleza story ile, nikamwambia kwamba baada ya yeye kunifundisha Nikajaribu kumshirikisha mwenzangu hakunielewa, lakini nikakaa hapo. Akaja rafiki yangu mmoja akanipigia simu akasema, sasa kuna hela yangu nataka unipokelee. No, kabla hapo siku tatu baadaye nikapata 180,000 hela ya chakula. Sasa nataka kwenda kwenye mbegu. Siku tatu baadaye rafiki yangu akanipigia simu akasema, sasa kuna dola yangu nataka unipokelee. Hapo pembeni ya nyumbani kwako kuna jamaa atakuja hapo. Nikaenda nikampokelea dola 350. Sasa huyu rafiki yangu kukupa mshiko sio nyepesi. Ni bora upate damu kwenye jiwe. Ni nyepesi kupata damu kwenye jiwe kuliko kupata mshiko kutoka kwake. Kwa hiyo nikaenda nikachukua ile, nikamwambia nimeshachukua. Akasema basi kaa nayo kesho nitakupa maelekezo. Kesho yake akanipigia simu akasema nimetuma mtu aje aichukue hiyo hela, lakini pia nimemwambia akupe shilingi 50,000. Kwa hiyo nakumbuka nikapata ile 50,000, nimekaa sebuleni kwangu, nikamuuliza Roho Mtakatifu, hii 50,000 ya nini? Kumbuka tuna 180,000 iliingia siku tatu zilizopita. Akaniambia hii 50,000 ni mbegu sawa sawa na Wakorintho wa pili 9:10. Nikamwambia okay. Nikamwita mke wangu nikamwambia chukua hii 50,000, nenda kwa Pastor Alice, kamwambie tunaipanda katika ufalme wa Mungu sawa sawa na Wakorintho wa pili 9:10. Tunaamini kwamba Mungu atazidisha mbegu zetu. Ndio maana nilikwambia unapotoa fedha kuna mambo mawili. Moja, lazima uipe kazi, lakini mbili, lazima una mstari ambao unausimamia, mstari ambao unakuhakikishia hicho unachokitaka. Kwa sisi tulikuwa tunataka mbegu zetu zizidishwe. Kwa hiyo akapeleka. Kesho yake akaja binamu wa mke wangu, tukapiga piga story hapo. Baadaye akasema jamani mimi naenda naondoka. Akasema niwape hela ya sukari kidogo. Akatoa dola 100. Yaani nakuhakikishia rafiki, sikutaka hata kumsindikiza mbali. Nikamwambia ngoja tu dada yako akusindikize. Maana yake oh haleluya, dola 100 hiyo. Maana yake nirudi kwanza ndani nikachekelea. Kwa hiyo nikarudi ndani nikachekelea. Okay. Dola 100 ukibadilisha kwa wakati ule ilikuwa inakuja kama 150,000. Kwa hiyo ile 50,000 imezidishwa mara tatu. Sasa kuna kanuni gani hapo? Ngoja ni pause hapo, twende kwenye neno kwanza. Twende kwenye Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 11 hadi wa 12. Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 11 hadi wa 12. Anasema Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake, juu ya nchi. Ikawa hivyo. 12. Nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Anamaanisha nini? Anasema hivi, ukipanda mchungwa, utakapovuna chungwa, ukichuma chungwa, ndani ya chungwa utakuta mbegu za chungwa. Huwezi ukakuta mbegu za parachichi. Tunakwenda sawa rafiki? Ukipanda mpapai, utakapochuma papai, ndani ya papai utakuta mbegu za papai, sio mbegu nyingine. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo ulichukua mbegu ya papai ukaipanda, sasa umechuma papai, ndani ya papai utakuta mbegu nyingine ziko mle ndani ya ile papai. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo tukirudi kwenye story ya kwangu, nilipanda shilingi 50,000. Kwa hiyo ilipokuja dola 100, maana yake ni kwamba, angalia ule Wakorintho wa pili 9:10 anavyosema. Tena turudi Wakorintho wa pili 9:10. Haleluya. Wakorintho wa pili 9:10 anasema hivi. Anasema, na yeye ampae mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha. Kwa hiyo mimi mbegu yangu ilikuwa ni 50,000. Na kwa maneno mbegu inayozidishwa ni 50,000 zinazidishwa. Ndio maana ikaja dola 100 ambayo ni nini? Ni 150,000, ni hamsini hamsini mara tatu. Ningekuwa nimepanda shilingi 5,000, maana yake 5,000 ingezidishwa kwa mfano, kwa hii story ya ushuhuda wa kwangu, maana yake ni kwamba ingekuja shilingi 25,000. Ningekuwa nilipanda shilingi 10,000, maana yake ingekuja shilingi 30,000. Ningekuwa nilipanda shilingi 100,000, maana yake zingekuja 300,000. Sasa sisemi anazidisha mara tatu, anaweza akazidisha mara mbili, wakati mwingine anazidisha mara 10, wengine mara 5, inategemeana. Lakini kwa ushuhuda wa kwangu maana yake kwamba alizidisha mara tatu. Kwa hiyo ningekuwa nilitoa shilingi 100,000 ingekuja 300,000. Ningekuwa nimetoa shilingi 1,000,000 zingekuja 3,000,000. Hiyo ni mbali na mavuno. Hizo ni mbegu tu, hiyo ni mbali na mavuno. Kwa hiyo bado mavuno yangekuja, mazao yangu ya haki yangeongezwa na mavuno yangu yangekuja.
Tuko sawa mpaka hapo rafiki? Kwa hiyo sasa anasema na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha. Kwa hiyo wakati ule nilikwambia pia mfano uliopita, somo lililopita, kwamba nilichukua shilingi 600,000, tukaaminia kwamba Mungu anasema kwamba Mungu aliwapa Waisraeli nyumba ambazo hawajajenga wao. Na kwa kuwa nilikuwa nimesikia ushuhuda wa Bishop David Oyedepo kwamba alipataga eneo la kufanyia huduma na nyumba ya kuishi, basi na mimi nikaamua kuachilia imani yangu sawa sawa na Kumbukumbu la Torati 6:10-11, kwamba nikamwaminia Mungu kwamba atatupa nyumba ya kuishi na jengo la kufanyia huduma kwa siku moja, kwa wakati mmoja. Na nikatoa mbegu yangu ya kuachilia imani, tunakwenda sawa sawa, ili hicho kitimie. Mbegu ilirudi ikazidishwa, lakini pia nikawa nasubiria mavuno ya jengo. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2011. Mwaka 2015 March, mwezi wa 3, ndani ya siku moja watu wawili tofauti, mmoja akanipa jengo na mwingine akanipa nyumba ya kuishi. Kwa hiyo inafanya kazi, usiniambie ifanye kazi. Na hii ndio inaitwa maisha ya mwenye haki anaishi kwa imani, kwamba baraka ya Abrahamu inafanya kazi, sivuji jasho. You see, ni baraka ya Bwana inanifanyia kazi. Sasa nikuulize swali. Nyumba na jengo vyote kwa thamani yake ni around milioni 850. Nahitaji miaka mingapi ingenichukua mimi mpaka kujenga nyumba na kujenga jengo la kufanyia ibada? Kama kwa wale wasiojua, jengo la kufanyia ibada ni jengo ambalo ni ukumbi unaweza kuchukua watu 200 plus, una vyumba 16 vya kulala, ni eneo la eka nzima ambalo linajitegemea. Sasa imewezekanaje? Haya mambo yanawezekanaje? Ndio maisha ambayo Mungu anakusudia wewe mwenye haki uishi kwa imani, ndicho ambacho anataka. Sasa problem tulionao na watu wamekuwa ni walaji zaidi kuliko kuwa wapandaji. Hata tunavyofikiria kupata vitu kutoka kwa Mungu, hatufikirii kwa maana ya kupata mbegu za kupanda, tunafikiria kwa maana ya kupata mkate wa kula. Na mtu anayewaza hela ya kula tu muda wote, huyo mtu kufikiri kwake anafikiri kama maskini. Tajiri afikiri hivyo. Tajiri anafikiri siku zote kutengeneza mali. Tajiri angekuwa anaangalia shamba, anawaza kwamba anaweza kupanda eka ngapi, kwamba mwezi huu ama kipindi hichi, msimu huu wa kilimo, nina uwezo wa kupanda eka ngapi. Kwa sababu gani? Anaangalia mavuno anayotaka. Kwa hiyo mbegu atakazozipanda zitaamuliwa na mavuno anayoyataka. Si mbegu niliyoitoa mimi 600,000 ninavyoizungumza kwa wakati huo, 600,000 ilikuwa nyingi kweli mimi na mke wangu. Kumbuka tuna kamda kafupi sana tumeanza kutoka kwenye mchapiko. Kwa hiyo 600,000 it was a lot of money, haikuwa hela ndogo. Ni hela ambayo ilibidi tutumie imani kuiachilia. Maana yake ni kwamba kama isingerudi, maana yake tungeingia kwenye matata. Tulikuwa tuna nini, ada ya watoto kulipa na gharama nyingine za kulipa. Lakini tuliamua kuachilia imani. Kwa sababu gani? Tuna uhakika na system ya Mungu. Kwa hiyo mavuno tuliokuwa tunayataka ndio yaliamua aina ya mbegu ambayo tulitoa. Tunakwenda vizuri rafiki? Kwa hiyo tajiri, kumbuka mwenye haki tumeona ana utoshelevu wa vitu vyote, mahitaji yake yote. Nyumba yake imejaa mali na utajiri, anafadhili na kukopesha, na uzao wake umebarikiwa. Kwa hiyo kama ndio hivyo, lazima niwaze kama tajiri. Tajiri haendi kutafuta chakula. Tajiri anaenda kutafuta namna ya kuongeza utajiri wake, kuongeza mali zake. Na mimi na wewe rafiki ndivyo ambavyo tunatakiwa tufikiri. Kwa nini? Kwa sababu angalia Wakorintho wa pili 9:8 inavyosema. Nikusomee kwenye Biblia nini, kwenye Biblia ya neno, tafsiri ya neno. Angalia tafsiri ya neno anavyosema. Anasema hivi, haleluya. Anasema naye Mungu aweza kuwapa kila baraka kwa wingi, ili katika mambo yote kila wakati muwe na kila kitu mnachohitaji, ili muweze kushiriki kwa wingi katika kila kazi njema. Kwa hiyo kinachonisukuma mimi kutaka kutajirika na kuwa na vitu vingi sio tamaa ya kujilimbikizia mali, bali ni ili niweze kushiriki kwenye kila kazi njema. Kwamba nikiambiwa kanisani kuna ujenzi niweze kushiriki. Nikiambiwa kwamba sasa tumeenda kwenye redio na kwenye television niweze kushiriki kutoa. Nikiambiwa kwamba kuna watu wana mahitaji niweze kutoa. Nikiambiwa kwamba kuna shule inajengwa mtaani inahitajika mchango niweze kutoa. Nikiambiwa kwamba kuna tatizo limetokea kijijini kwetu niweze kutoa. Nikiambiwa kwamba sijui kuna watoto wa jirani hawana uniform niweze kutoa. Hilo ndio lengo linalonisukuma, kwamba niwe na wingi ili niweze kushiriki kutoa. Sasa ukishafanya hayo maamuzi, Mungu atahakikisha siku zote una wingi. Ndio maana anasema anawapa mbegu wanaopanda.
Na mkate uwe chakula wanaokula. Na nikakwambia zaidi ya asilimia 99.99 ya Kristo ni walaji. Sasa nikuulize, kumbuka Mungu anataka uwe na ya kutosha ya kula, lakini pia na ya kupanda. Wewe mlaji mpandaji. Kama unafikiria unamuomba Mungu, unawaza hela ya kula tu, unawaza hela ya kula tu, unawaza hela ya kula tu, huwazi kwa ajili ya kutoa kwenye kazi ya Mungu, kwenye kusaidia majirani, ndugu jamaa na marafiki, wewe kufikiri kwako unafikiri kama maskini. Na haujui kwamba kupitia Yesu Kristo ulikombolewa, umeokolewa, umetolewa kutoka katika umaskini ukaingizwa katika utajiri. Bado unafikiri kama mtu aliyelaaniwa wakati umebarikiwa. Lakini kama unawaza unatafuta namna ya kutoa, then wewe unaanza kufikiri kama mtu aliyebarikiwa. Wewe sasa unafikiri kama tajiri, wewe unafikiri kama mwenye haki. Sasa wewe uko kambi ipi? Sasa unasema mwalimu, mimi sina mbegu ya kutoa. Amesema Mungu anawapa mbegu yenye kupanda. Kwa hiyo leo tuna uwezo wa kuomba wewe ukapata mbegu. Tukubaliane mimi na wewe tuombe kwa uaminifu upate mbegu ili utoe, ili Mungu azidishe hiyo mbegu. Lakini hiyo mbegu yako pia uipe kazi. Kwamba hiyo mbegu itakapokuja uipe kazi. Inawezekana una mavuno unayotaka ni, I don't know, unataka ada ya mtoto, unataka kodi ya nyumba, unataka mtaji, unataka nini, lakini nataka umuombe Mungu mbegu. Na kama unayo pia, chukua hiyo hela ulionayo, ipe kazi, ipe assignment. Ipe kazi. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza rafiki. Kumbuka imani ni kuwa na uhakika wa kile ambacho Mungu amesema. Kinachokuzuia usimwamini Mungu ni hofu. Na hofu haitoki kwa Mungu, hofu inatoka kwa Ibilisi. Na mpaka utakapoishinda hofu, utakaa uweze kumwamini Mungu. Na sababu kwamba hofu inatenda katika kazi katika maisha yako ni kwa sababu unaamini Mungu hakupendi. Huamini kama Mungu anakupenda. Ungekuwa unaamini Mungu anakupenda, hofu ingeondoka. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:18 anasema pendo kamili hutupa nje hofu. Mungu ni upendo. Kwa kama unaamini Mungu anakupenda, huwezi ukawa na hofu. Ila sababu una hofu sasa hivi ni kwa sababu huamini kuwa Mungu anakupenda, huamini kuwa Mungu anakujali. Na kwa maana hiyo umeshindwa sasa kuishi kwa imani, na hivyo umeshindwa kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Kwa hiyo matokeo yake sasa unategemea nguvu na jasho lako mwenyewe, ambao Biblia wanaita ni maisha ya umanamba. Ama unaweza ukafanya kazi ukapata kitu kwa ajili ya kumsaidia mhitaji, ukapata kitu kwa ajili ya ufalme wa Mungu, ukiamini kwamba Mungu na ufalme wake ndio utoshelevu wako. Hiyo fursa unayo. Kwa kama hauna mbegu, nasema mimi nahitaji mbegu, nataka tupatane mimi na wewe sasa na Wakorintho wa pili 9:10. Amua kiasi cha mbegu unayotaka. Sasa tafadhali usiamue kwa matamaa. Shida ya watu wengine, wewe hujawahi kushika hata laki, alafu unasema namwaminia Mungu anipe milioni. Ukipewa milioni utakuja kutembelea hospitali. Aminia 10,000, 15,000, 30,000, 50,000 kama hujawahi kushika laki. Nachozungumza nini? Aminia kiasi ambacho hata akili yako inaweza kukubaliana nacho. Usiaminie lifige la. Kama wewe uko kwenye milioni milioni, mshahara wako, biashara yako inakuingizia mamilioni milioni, Yesu unaweza kumwaminia Mungu akupe milioni 1, akupe milioni 1.5. Kama unashika malaki laki laki, unaweza kumwaminia Mungu akupe shilingi 200,000, shilingi 300,000. Si kama hela yako, kipato chako ni chini ya shilingi 100,000, mwaminie Mungu akupe shilingi 10,000, shilingi 20,000, shilingi 30,000. Tutakwenda sawa sawa rafiki. Usiaminie zaidi ya. Kwa hiyo nataka tuombe mimi na wewe sasa, tupatane, upate mbegu, alafu utaipanda kwa ajili ya injili ya redio, vipindi vya Neema na Kweli. Kama uko tayari, amua hicho kiasi katika moyo wako sasa hivi. Alafu naomba na wewe. Tia mkono wako kwenye kifua. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ndiye unayetoa mbegu kwa anayepanda na kuzidisha hizo mbegu zikishapandwa. Mimi na huyu ndugu tunapatana sasa hivi kwamba umpe mbegu huyu ndugu ili aweze kupanda na kuchangia injili ya Kristo kwa njia ya redio katika vipindi vya Neema na Kweli, katika jina la Yesu Kristo. Baba, hicho kiasi alichokiamua wewe unakijua. Ninakubaliana naye, tunaamini tumepokea hiyo mbegu katika jina la Yesu Kristo. Tunakurudishia sifa, shukrani na utukufu. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Amen. Rafiki, hiyo mbegu utaipata, atakuonyesha ilipo, na ukiipata tafadhali chukua hatua, panda, lete, tuendelee kuhubiri injili kwa njia ya redio. Ili nini? Ili hiyo mbegu ambayo ni zawadi kutoka kwa Mungu uliopewa, Mungu aizidishe, alafu uweze na kumbuka unavyopanda na ile hitaji lako Mungu akutane nalo. Hii ni supernatural life. Utakaa upate maisha mazuri tena kama hayo rafiki. Hayo ndo maisha ya mwenye haki.
Unapokuwa na hitaji, unatafuta mbegu, unaitia mikononi mwa Mungu, Mungu anashughulika, unasonga mbele, ufalme wako unasonga mbele, mahitaji yako yanakutana nayo. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana.